Bismillahi, ingawa bismillahi haipunguzi makali ya kisu yanapomchinja kuku. Nao mtanange wa kukata na shoka kati ya Mombasa Sports Club dhidi ya Al Shifaa Media kunako dimba la Mombasa Sports Club unapigwa hivi sasa. Naarifiwa ya kwamba takriban mashabiki 1767 wameweza kufika kunako dimba la Mombasa Sports Club. Ni mwendo wa kupasha pasha misuli, ikiwa vijana wa Al Shifa wametaradad na jezi rangi ya kijani kibichi. Namuona mwalimu Mwaguzo anapeana mawili matatu, wanapiga picha ya kumbukumbu. Beki Maseke, beki Bragi, viungo kati Vincent Kaka Asu pamoja na Faki Mwinyi. Upande wa pili Mombasa Sports Club, Madiginyo anawapa mawili matatu wakiwa wamepiga jezi rangi ya samawati. Katikati ya kiwanja kipenga kinapulizwa na mtanange unaanza. Asu kwake jezi nambari 8 Kinda anapiga pasi kumtafuta Mwita, anaiachilia kwake beki ya kupanda na kushuka Bragi. Nahodha mwenyewe anasema nani anautaka nani hautaki. Bragi Maina, songa tu polepole, piga ndefu, tuliza vizuri Faki kwake jezi nambari 8 anamtafuta Bragi, lakini ngoma inakuwa ndefu nje kwake wana Mombasa Sports Club. Sasa zinapigwa pasi kadhaa hapa, nipe nikupe, chukua si utaki tena, Mombasa raha tugawiane. Mombasa Sports Club wanamiliki Ngarambe kwake Baje, kipa nambari 1 anafanya hatari kule. Alman sura kidogo, Mwita weka ndefu, anakataa wana Mombasa Sports Club. Piga kipa huyu sasa Baje anagonga kichwa Boy, chukua ngoma Asu, chekecha ya kwanza, ya pili na kubali, ya tatu mabeki wa Mombasa Sports Club wanakataa. Mwinyi Faki wanaichukua tena Mombasa Sports Club. Madiginyo anafanyiwa madhambi kunako maeneo matakatifu na ni mpira wa ikabu kuelekeza lango la Al Shifa. Anaichukua kipa wa Al Shifa sasa kwake Asu, piga pasi endelezi kumtafuta mwalimu Mwaguzo, anainyanyua kama hataki vile katikati ya kiwanja. Wanaichukua tena wana Mombasa Sports Club, coach Babu, mkufunzi wa beach soka miaka ile ya 2018. Cheza kwake sasa Mbappe, Mbappe ndani ya 18, Mbappe jamani, Mbappe Madiginyo, zinawachukua dakika chache tu Mombasa Sports Club kuandika bao lao la kwanza. Madiginyo anawaambia soma lebo hii, fauli tena kule Madigi, hatari, kipa anakataa. Wa shughuli sio shughuli tena. Mwita weka ndefu Asu, nafasi ya wazi, kichwa kile nje. Jameni, Mwita ndani ya 18, geuza anakubali. Casemiro miguu haishiki jameni, Casemiro kalala wapi jana? Asu chekecha ya kwanza, weka fataki ololololololo nje. Aliwachukua vizuri mambo ya Zinedine Zidane yale mwaka 2006. Mwabeki wakaenda, fataki likakataa. Mwita anafanyaje? Mwita weka ndefu, Sadakta Al-Habiba Ticha Mwaguzo anaiweka na garamba la kifua, inakubali kwake Asu. Asu Salale. Angalia mwalimu Mwaguzo aliyetuliza ngoma, akaachia mpunga, akaichukua kiungo wakati kutoka klabu ya Gor Mahia Youth. Asu na guu lake la kushoto, guu la dhahabu, sogea sogea, weka fataki, kipa hoi bintabana. Hey. Mambo yanazidi kurindima. Hatari kule Mwinyi sasa, Mwinyi mechi yake ya kwanza anaandika bao la kwanza Mwinyi, bao linamwacha kipa Baje hoi bintaban. Al Shifa 1, Sports Club 1. Asu Mwaguzo weka kule, ilipigwa pasi kadhaa, akaichukua Asu akamkanyagia Ticha Mwaguzo na guu lake lile.
Ni wachezaji wachache duniani wenye uwezo wa kupiga mafataki kama haya. Ananikumbusha zama za Roberto Carlos, Ticha Mwaguzo. Aya, Mbappe jamani, piga pasi kwake Ali, kwake Salim, tuliza vizuri, igeuza, wanaichukua wana Al Shifa. Hasti kule anazembea kazini, fursa dhahabia Hasti anaipoteza, miguu yake tu kidogo. Almansura Al Shifa waandikishe bao lengine, lakini kipa Baje akasema hiki ni chakula changu. Wanaichukua sasa kwake huyu nani, Makanaki, anachekecha kwanza dogo huyu, piga pasi kumtafuta Salim, Salim Afid kwake Asuwe, kafataki kule. Hawa Al Shifaa Media ni moto wa kuotea mbali, wanaweka tu mabao nyavuni. Wa Mombasa Sports Club wanajitafuta, wana kibarua kigumu aise dhidi ya Al Shifaa Media. Anaichukua sasa, punguza presha kwake kipa machachari, kipa ambaye vilabu kadhaa kutoka kaunti ya Mombasa vimeonyesha ari ya kumsajili. Anaiweka sasa kule, kipa anafanya kazi ya kiada, msaga kule, wanaokoa tena Al Shifa. Asalale, kipa huyu jameni, Msaga aliweka fataki, lakini kipa jamani, kipa jamani,